Niko na ball yako babe, ala, like for real, nimekubali kupata.
Please, please, please.
Yo, what's up going? It's MC King Shadi Classy Manze and this is Madcap Stevie and the show on air is Loyalty Test. By the way, tuko bado in the streets of Kenyatta University, tunaendelea kufanya ma loyalty test tujue kani ukweli ndovu ni kuu au sio. Na leo niko huku hivi KM, sijui niongee nao hivi nione kama wataitikia tu wafanyie. Ni ajeni?
Poa.
Ni ajeni?
Poa.
Ah, unaitwa?
Mili.
Rada. Rada boy.
Ah, ni aje unaitwaje bro?
Zizi, rada.
As in, kuna venye tunafanya loyalty test, as in tunafanya challenge fulani hivyo ya kuhost macouples, tunaongea nao, alafu tunawafanyia loyalty test, tunajua kani huko.
Na kamera.
Si ndio? Si as in tuna record.
Ah, mimi nampenda, tunapendana. So, goodbye, goodbye.
Si, by the way umesikia hii story na loyalty test?
Yeah, nimesikia.
Wewe umesikia?
Eh, si huko ndo huwa mnaharibu macouples za watu, ma marriage za watu, zi.
But tunapendana.
Hapana, by the way, si ati tunaharibu by the way.
Na.
Kwanza sijui to make this thing clear, si ati tunaharibu. By the way tunasaidia, tunatengeneza.
By the way, wewe unapendwa?
Yeah.
Unapendwa? Si tukufanyie loyalty test?
Hapana, mimi ndo na host, so hakuna venye naweza kuwa mimi ndo na host ama mnifanyie.
Oh, okay.
So
Mi si we good? We good, baby.
Babes, tunapendana.
Eh, si tunapendana.
but I think tunaweza si
Ah.
Alafu si hata hakuna kitu watapata.
tuwafanyie by the way, afu simwangalie hivi ndo kamera iwaone. Kama unaona si ndio?
Wakikuja like hata wakitutest hakuna kitu watapata.
Ndio, hakuna kitu watapata, lakini so is it a must lazima ifanywe?
So
Kwani okay, haujaishika simu yangu, si tu niko hadi hapa na simu yako.
mbona isifanywe babe? Najua.
Eh, si lazima by the way.
But si tunapendana babe.
Tunapendana. I love you, my love of my life.
Aha.
Mi amor.
Alafu
Ah, but
So but so mno.
like for this good nini 4 years. Mbona sasa ujishuku leo?
yeah. Sijishuku.
Ni nini?
Ninaharakisha tu tuende kejani.
Aha.
Juu pia niko na njaa, nataka kukula chakula na nikukulie mpishi, si ndio?
Ah, sikuwe hivyo bana. So tufanye aje? Ah, si by the way umesikia Madcaps TV?
Yeah.
Unaijua?
Yeah.
Eh, kaa wewe ni student wa Kenyatta University obvious unaijua. So si ndio hata mpate chance ya kuwa featured huku kwa Madcaps TV bana. At least just 5 minutes by the way.
Cheki cheki bro, iko hivi, si ati kwa ubaya. Wewe endelea kubreak marriages za wengine.
Si ati tuna break, tunasaidia. Unaweza uishi na msee for 5 years, alafu unapata kumbe ameshuku kucheat.
Okay.
So hata better tu ujue mapema.
Mi niko fiti na I love her the way she is. I do not believe can anaweza ni cheat na mi najua simcheat. So si tuache tu step. Okay, basi fanya.
What if ni wewe maybe anakucheat?
Okay, fanya, fanya.
Oh, sawa, uko ready? Sawa basi.
Si niko ready.
Ah, sawa fiti. So before tuendelee, si maybe niingia katikati yenyu ndo bana. Ndo at least sawa, niwacha nikae katikati.
Ah, cheki unakaribia aje? Sawa.
Sawa, but karibia hivi ni juu ya kamera at least kamera tuone tukiwa si wote. So, first of all hata tujawajua majina, unaitwa?
Mwanangu.
Mili.
Na unaitwa?
Willy, unasikia venye tuna rhyme?
Eh, Mili na Willy, bana. Alafu then naona mpaka tu outfit, hii mapenzi yenyu ni kali.
Excess.
By the way, mko which year? Wewe uko which year?
Third year. Third year.
Eh, na
Mi niko for the year.
Wow.
Journalism.
Oh, journalism.
Unaona dread, unaona dread?
Oh, journalism.
Jina kubwa.
Na wewe unafanya which course?
Education.
Education. So ni teacher na mwanahabari, eh?
Yeah.
That's so nice. By the way, umekuwa mkidate for how long?
4 years.
Na unaweza sema what are some of the challenges zenye maybe mmepitia kwa relationship for those 4 years?
4 years like challenges si more. By the way, ye ni dawa ya baridi. So hadi ya uoni nimenona tangu nikuje kampo by the way before I join. Nilikuwa nimeanza kukonda but
Oh, by the way, juu uko fourth year na yeye third year, that na mmekuwa mkidate for 4 years. That means maybe wewe ukiwa first year bado mlikuwa mna date akiwa home.
yeah, like okay, tunatoka base moja ndio maana unaona hatuwezi achana. Ah, si hadi unajua mam?
Yeah.
Yeah, hadi anajua mam.
Wow, mpaka ushamuintroduce kwenyu yani.
Ah, ah, ni ile tu mama namwonanga akipita hapo kwa duka so
Oh, but ajui ni nani?
unajua kijua ni nani, mi bado sijafikisha mang'ombe, si unaona huyu anahitaji
Usichome sana.
Ah, sichomi.
ndege, huyu anahitaji ndege by the way.
And by the way unaweza sema aje ni siri gani yenye unaweza pea ma couples outside there yenye what can they do so that waweze ku maintain their relationship for all those years?
Usichome sana.
Unajua some of us tunaingia kwa relationship for 3 months tunawachana. Siri ni gani mkuu?
We, siri moja mi I think niko nayo, msinyimane. Unajua mkinyimana baridi iongezeke.
Oh, so watu kama ni kupeana, watu wapeane.
Relationship haidai kwa relationship, si kupeana nje.
Oh, kama mna date.
Yeah. Ni hivyo na alafu pia sometimes inabidi nini mzoeane tu, like ile yenye utake vitu zake juu our uniqueness ndio inatumake perfect. So kaa ako na shida moja, just accept her the way she is.
Oh. Oh, una accept msee venye yako.
Yeah.
Usikuwa unamjudge sana.
Hey, man, mi simjudge, mi sijajudgiwa sana ye, she's perfect the way she is, sijai complain.
Wow. Yeah, and na wewe unaweza tuambia siri ni gani?
Watu wakuwe loyal. Only that.
Kukuwa tu but some of us tuko loyal na tunawachwa.
But kuna hii kukuwa loyal na like you both are not loyal.
Oh, unapata moja ndo wako loyal.
Yeah, unapata mmoja ndio ako loyal.
Oh,
Si wote tuko loyal, si wote tuko loyal.
but sasa hiyo siri ya kukaa loyal ni gani?
You know, your boyfriend should be your friend.
Ehe.
Should be your everything.
Ehe.
Kama anafaa kukuwa like, kama andi akuwe like, ni venye hawezi kuwa mzazi to that
Wow.
As in, anafaa kuwe he is your friend, your best friend and the only friend.
extent. Like your friend, yes. Your crush, your everyday crush.
But asikuwe your only provider, uko na mzazi.
Then that is another issue. Kuna kuwa na watu wanasema ati sasa juu you are dating, boyfriend yako anafaa kuprovide kila kitu, akulipie rent, and unapata nyi wote ni mastude.
Yeah.
My boys wana struggle by the way. How are you handling that?
Mi si ATM. Uzuri ni kitu moja, tukitoka tu home hivi, tukikuja semester, mi nitalipa rent, yeye atabeba kiroma.
Oh, mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja, tulisha move in. Ndio maana nakwambia this is a perfect couple. Si umesikia nafanisha kejani tukule.
Oh wow, manze, I hope manze this is going to be the only successful loyalty test. Kama mnaishi pamoja for 4 years. Okay, so wewe ukilipa rent.
Hadi niko na simu yake by the way.
Okay, so wewe ukilipa rent, yeye anakaa na chakula.
Yeah, anakaa na chakula na yeye pia ni chakula.
Okay, sawa sawa. Okay, that's so nice by the way. So, wacha niseme nimeshukuru by the way kunipea hii opportunity. I hope manze this is going to be successful. Sitaka kuona my relationship zikibreak na as in after tumefanya loyalty test, hata tujaanza, hatuja exchange simu.
Successful as in hatujamalizana. Ati?
As in kuna venye tuta switch phones, wewe utampatia simu yako na yeye akupa.
Mbona? Oh, simu.
As in haina shida, uko ready?
Yes, si unanipea simu yako.
Simu. Niko na simu yako, unataka?
Yeah. Utanipea yako. Ubaki na hiyo yangu.
Yangu.
Yeah.
Sijui, I think imezima moto.
Tuone. Naona iko 2%, ijazima bado.
Iko poa, najua haijazima.
Iko 2%. So, tuanze na ya nani? So hivi ndo tutafanya by the way. Loyalty test iko hivi. So tutapitia simu, maybe tutaanza na call logs, tuangalie tuone kama watu wenye anapigia ni unawajua, na kama una suspect nini one way or the other, umuulize huyu ni nani na atakuelezea, sio?
Sawa.
Then tukishamaliza pale tutaingia kwa messages, kama kuna chat weird pale utamuuliza ni nani huyo.
Sawa.
Then tukitoka hapo tuingie WhatsApp. Unajua WhatsApp ndo maneno ziko, kama maybe kuna mtu ana chat na yeye hivyo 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 na haumjui, unaweza uliza, sio? The same same way kwako. Ama uko ready?
Yeah. Yeah, niko ready.
By the way, in a scale of 1 to 10 unamtrust, unaweza mpea ngapi? Trust. How much do you trust him?
Like 100%.
100.
Yeah.
What about you?
Mimi 101%.
Wow. So you guys manze mnatrustiana, no cheating, no lying, as in.
Tunapendana. Yeah.
So nini inspired. So tuanze na ya nani?
Tuko kwa haraka. Si wacha tuanze na hapa haraka.
Yake. Sawa.
Ebu eka fingerprint, eka fingerprint haraka.
But kama mnaishi pamoja si obvious huwa mnaguza simu za the other one.
Oh. Si ndio? Sasa ndio imefunga.
Sawa, hii itakuwa tu ni haraka haraka.
Ulikuwa unataka tuende wapi?
So tuingie kwa chats. Ah, kwa calls, kwa calls.
Kwa calls. Sawa.
But then kwani wametoka class ama?
Si ndio kutoka class.
Okay. So
Si unaona ndio hii hapa amenipigia anipik tukitoka class tuende kwote.
you mean amekusave habi? Eh, hiyo nayo kali man.
Si ndio? Habi, Habi, Habibti na Habi.
Habi.
Hadi usikii Otile Brown ametutolea ngoma.
Eh.
Okay.
Tuendelee he. So
We, Andy ni nani?
Si ni ule best yangu tunasoma na yeye mwenye tunaendanga group discussion.
Andy.
Yeah.
Mbona sijaimwona?
Si unamjua babe.
Oh, yule mwenye tu
Mwenye tulikuwa naye ukikuja kunipick.
pale hashtag yule mwenye nilikuja alafu ananiforce nimlipie bill.
Yeah, boy ni gasia. Ni gasia. Ah, lakini si
Ni best yako?
Yeah, ni best tu.
but si amekucall most hey, sana 27 calls.
Sawa.
Kwani anafanya kazi Safaricom?
Si unajua lazima tu niitwe group discussion most of the times.
Sawa sawa.
Na
Maybe tutapita.
ebu tuingie WhatsApp. Mi bado hii mambo ya Andy ai
Kwanza tungeenda messages kwanza.
messages. We M-Pesa confirmed.
Una chat na Safaricom na Airtel.
Andy tena. Mbona amekutumia hapa Andy ni M-Pesa kumbe?
Ah, no, babe. Angalia vizuri.
Unaona aje?
Hatujamalizana aje? Si kila kitu ama unataka kupitia emails?
Ah, kama uko fiti as far as kama uko sure sawa sawa.
Ah, mimi niko fiti, tuishie bebe.
Ah, na yako?
No, hatujaangalia yako.
Si lazima tu
Amekuwa ameshika sio?
Hatujaangalia yako, babe.
Ah, hebu shika simu yako kwanza.
Kaa na hiyo, acha tuangalie yako.
Eh?
uko na kadem karembo, acha tupitie hapo sasa. Tuanze na call logs.
Acha tupitie yako.
Sawa.
Tuanze na call logs.
No, babe.
Ngoja.
Si nataka kuwekea fingerprint. Kwani siku hizi yeah.
No, najua nimeweka pattern.
Nimekapata ni sawa.
Na huyu mwenye umesave crush ni nani?
Crush.
Yeah.
Si unajua tu ujinga ya journalism. Nilikuwa
No, babe, hadi unamwekea love ya nini? Love emoji hapa mbele.
mimi si ati nampenda ile kumpenda, nampenda ile mapenzi ya Mungu.
Na mbona umemsave hivyo?
Yaani huyu crush,
Mbona umemsave hivyo?
we are just okay, nimemsave hivyo juu nampenda kimapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Na wewe umenisave aje?
Hebu ona venye amekusave.
Sema kusema.
Aseme kwanza umenisave aje, babe?
Si unaitwa Milly?
Unanisave Milly na kuna mwingine umesave crush.
Si we ni Milly, we ni Beb, alafu
Alafu yeye anaitwa crush.
jina yake ni la mi si okay. Aliniambia crush ni jina ya pili, so si nilaumu.
Na love emoji inatokea wapi?
Si nimesema mapenzi ya Mungu.
It's okay, acha tuangalie.
Hebu ona venye amekusave.
Yaani unanisave Milly, unasave wengine crush, na unawekea love emoji.
Si nimekwambia ni jina yake ya pili, alafu mapenzi ya Mungu.
It's okay. Acha tuendelee tuone.
I hope maybe after you utamu edit umsave vizuri.
Yeah. Okay, naona sahii amejam.
Unaweza taka kusave aje?
Okay.
Wifi, si ndio?
Sahii naenda kumsave antidote, nieke syrup, nieke nini, nieke hizo emoji zote.
Utamsave vizuri. Sawa sawa sawa.
Si hivyo ndo unataka? It's okay. Sasa tuende.
Ah, ngoja tujamaliza hata tujapitia messages, twende messages.
Na ngoja. Ngoja tupitie messages. Kwanza hapa naona mnakoliana sijui 100 times.
Na hiyo crush.
Si nimekwambia ni journalist mwenzangu kama mimi.
Na huyo crush mnakoliana mwendange wapi?
Si unajua sasa journalism unaweza itwa interview mtu. Si unaona ka venye huyu amekuja hapa. We si hata hatukukuita lakini huyu ananiitaga. Si unaona? Sasa unaona sasa si tumalizane.
Sasa mapenzi ya Mungu ndio imetokea kwa job ama ni nini? Kwa hiyo kazi yenye mnaenda kufanyanga ama ni nini?
Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya kazi.
Okay, so maybe after hii umuedit umsave vizuri, then huyo crush umsave jina yake.
It's okay. Acha tuende kwa messages.
Sawa.
Ah, simu bado haijazima.
Ah, iko 1%. Ngoja hebu harakisha by the way. Tusiingie WhatsApp izime.
Kwa messages ni kama
Cheki, wacha niende ni charge
Ah,
hakukuwa.
alafu utakuja kwangu.
haina
Hmm?
No, ngoja.
usiwezi kama tumalize tu, tuende kwa
Mhm.
Hii simu hata inaweza kaa 1% the whole day.
messages. Tuende messages.
Kwa messages hakuna kitu.
Mm.
Twende WhatsApp.
Ulisafisha?
Kusafisha nini?
Ai, how comes messages haina hata mtu, hata M-Pesa hakuna mtu.
Si ndio like
Mpaka M-Pesa ama hata Airtel hizi za promotion ama Safaricom.
sa mbona ni save ma message za Fuliza
Sawa, I hope huja delete ya chat za WhatsApp.
WhatsApp. Nakwaga na WhatsApp kwa hiyo simu haiko, si ndio? Si ndio?
Kwani hamchatingi WhatsApp?
WhatsApp.
Chat ingia WhatsApp tuone.
Aha.
Eh, watu chat.
Na huyo crush?
Si nakwambia tu ni mambo ya kazi. Ananikolingi tu tukienda.
Okay, hebu fungua tuone, fungua tuone.
Acha tu search.
Unajua pattern yake.
Eh, anajua. Ni mimi tu ndo bado sijajua fingerprint yake.
But inakataa, mwekee, wacha akuwekee tu.
Aha, tebu weka.
Kama umechange.
Hmm? Pattern.
Ai, weka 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 nikiwa nimeshika.
Pattern ni nini?
Weka kwanza pattern.
Huyu anaweza potea nayo.
Imekataa.
Na mbona ulichange huku unaweka hivyo?
Na isizime.
Ndio hiyo.
Isizime.
Hadi WhatsApp naweka sijui wengine umepin, sijui nini.
Na kwani hiyo chat ya crush hakuna?
Babe, hiyo chat ya crush hakuna.
Ah, hamchati na hiyo crush?
No.
Sawa sawa, fanya aje? Hebu weka flight mode simu. Ehe, sasa alafu unaweza search ni jina gani unaweza anapenda kutumia ya mapenzi. Tu search hiyo.
Acha tuone kama alimwambia I love you.
Eh?
Sawa, search, andika hapo I love you hapo kwa search.
I love you.
Tuone nani nani ameambia.
Ah, sasa si pia naweza ambia
Babe, chatting most of the times.
Go, oh, mkiwa kwa nyumba so you don't have
okay.
So tuko kwa
to chat.
Si tutaongea tu.
nyumba, we don't have to chat.
Sawa, search hapo uone I love you kama kuna mtu. Search. Umeweka flight mode?
Eh.
Ah, sawa, search. Na hii inaleta watu.
Kai.
Kuna chats kama tano hivyo zenye.
Baba, watu wote unaambianga I love you. Sasa
Moja ni mama yangu, moja ni sister yangu. Sinapenda wote, nawapenda.
Si tuguze, wacha tuguze.
Acha tuone.
Kuna watu kama watano, huyu wife nani? Huyu ngoja.
Kwani sisi meona ya juu I love you, si tuende?
Huyu ngoja kuna
Acha tuone hiyo ya crush tuone. Acha tutafute hiyo ya crush before simu izime.
Umeipata? Na kwani ameficha hiyo crush?
Sijaficha.
Ama tuende kwa archives, si ndio?
Mbona?
Unaweza kuwa umeficha huko.
Hebu enda, hebu enda. Hebu enda.
Mbona?
Enda enda uangalie.
Si lazima by the way. Unajua vitu zingine labda hata mna
Ndio umeweka password na huko. Tebu toa.
Kuna watu ame nini?
password.
Acha nishike hivi anaweza toka nayo.
Wacha si basi msiangalie, basi msiangalie.
No, babe, toa, toa.
Sawa, tusiangalie password.
Mbona nisione?
Ndio si imefunguka.
Wa
Na si ndio hii crush mnachatingi hapa? Mbona ulikuwa umeficha? Mbona ulikuwa umeficha before tuangalie?
Basi sasa sijaficha, ni archives unaekanga messages zenye hutaki kuona huko. Ndio maana inaitwa archives.
Sasa mbona kama wewe hutaki kuona, mbona umezieka huko? Si unge delete?
Okay, si uguze uone maybe wana chat nini, maybe hata hakuna kitu.
Hawezi kuwa amechati kitu poa kama ameficha.
Fungua, fungua tuone.
Hapana, hata mbona unamwambia afungue?
Fungua tuone. Okay.
Acha
Simu ni yako.
Ah, sawa sawa sawa.
tuone, acha tuone.
Haina shida.
Hata imejilock.
Hebu nikusaidie kidogo.
Hata imejilock. Toa.
Ndio hiyo.
No. Wa.
Kai.
Ah, ngoja. Ngoja tuone, ngoja tuone.
Cheki bro.
Kai. Babe, ngoja. Hajapo ulikuwa umemwambia nini?
Eh?
Ulikuwa umemwambia nini?
Sioni vizuri.
Guys, usome, ulikuwa umemwambia nini?
Sioni, macho yangu si unajua nakuwaga na shida ya macho. I think nilitype vibaya. Ai. Yeah, I love you mkoshoni mimi nilimwambia.
Sasa mbona ukamwambia hivyo?
Ah, ni mapenzi ya Mungu.
It's okay. Acha tuendelee. Hadi sleepover ni mapenzi ya Mungu.
Sleepover, unajua like yani hiyo kesha ya church sijuingi kwa English, sijui kuandika kesha kwa English. Na huyu dema apenda kuchat kwa English, so nikaandika sleepover.
So
Juu tutaenda tulale kwa church tukiimba.
kwani
Ngoja si tupitie messages zenye ziko huku juu tuone.
no way.
Namwambia come sleep over.
Sinisha kuambia ni za Mungu tuende.
Ah, ngoja tuone, ngoja tuone. Alafu hii ni date.
Ngoja, ngoja.
Ngoja. Hebu angalia ni date, hii date ya sleepover ni date 8, date 8 hii mwezi, si ndio?
Andi
Alafu aka ehe, I'm coming. Ehe, hebu zisome.
Na unajua tu vizuri hawezi kuja kwetu, unaenda kwake. Si ndio babe?
Tunaenda church.
Wewe ndo alikuwa anakuita sleepover.
So ulikuwa unaitwa sleepover babe.
Kuna siku yenye hakulalaga huko.
Like babe, you can't be that cheap.
Kuna siku yenye hakulala kwako.
I'm never that cheap.
Acha nione nikumbuke. Oh, so time ulikuwa unaniambia mnaenda kushoot usiku, si ndio?
Aha.
Ulikuwa unaenda huko, si ndio? Kulala kwa crush, si ndio?
Huko ni nini? Si shoot. No.
Mlikuwa mnaenda kushoot kwa nyumba, si ndio?
Si kwa nyumba yake.
Like hapa naona anakwambia and that night. That night. Mlikuwa mnaenda shoot, si Si ndio babe?
Hebu
Night.
Eh?
Ameweka that night in quotes.
Eh? Mlikuwa mnaenda night, si ndio?
Inamaanisha nini?
Shoot, si ndio babe?
Okay, night, si ni night ni usiku, si that is, si anaweza sema hiyo usiku.
Aha. Yes.
Yes.
Alafu mnaenda shoot, si ndio? In quotes.
Eh, shoot ni ile ya kamera.
Right in quotes.
Si ya shooting shots, ni ile ya kamera.
Acha tuone. Na sasa hapa story ya utamu inatokea wapi babe?
Utamu wa Yesu eh, eh.
No, wait, babe.
Utamu wa Yesu, ni utamu wa Yesu.
Hapa si jokes. No, si jokes.
Ni utamu wa Yesu, please. Okay, fanya hivi.
By the way, si explain juu hata hapa hivi yako zinaona ni kabisa una chini.
Fanya hivi. I think ni
No.
Ongea.
wewe ndo umekuja katikati. I think tunaweza enda tu tukaongea vizuri. Sisi tunaishi pamoja.
No, wait, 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 babe. Hii kitu tunamalizia hapa.
Sisi tunaishi pamoja. Mbona?
Tunamalizia hapa. No, wait.
Cheki kama mtu tuishie please.
Hata imezima.
No, haijazima, ngoja. Babe, sasa after utamu, P2 inatokea wapi? Seriously? Like for real?
Cheki.
Babe, and unamtumia pesa ya P2 tuso.
So explain.
Okay, pole. Okay, nili mess up ndio. Okay, sasa nimecome clean, nili mess up. Lakini it was just like I'm not that cheap. Nili mess up too, but it chawala ake yezi rudia.
Babe, no wait.
No.
Nini upati kwangu? Nini sina?
Cheki, tulia.
Shape ndo sina.
Uko nayo.
Huyu crush kwanza anakaa aje? Acha nione picha yake.
Ah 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 ah.
No, wait.
No, everything is good.
Hiyo picha yake inakaa aje?
Cheki.
Sasa hii madhongodhanio ndo unashinda unaniambia shika, shika simu yako ama nikugonge nayo.
Ah, cheki cheki cheki.
Mbona unicheat?
Cheki.
Mbona ucheat babe?
Cheki, sorry. Okay, si fanya hivi.
Nini sifanyi? Nini sifanyi? Nini sifanyi?
Fanya hivi. Hii kitu acha kuwa over dramatic, acha kuwa over dramatic.
Mimi mwenyewe nini sifanyi? Niambie nini sifanyi? Nini sina?
Tulia, acha kuwa over dramatic.
Nini sifanyi?
Unataka kuniaibisha mbele ya kamera?
Si umeniaibisha huko kwake? Huyo crush alinielewa aje? Si anajua tuna date?
Ni
Ama ulimwambia hauna dem? In fact mimi si demu yako, mimi ni bibi yako.
Okay, acha kuwa over dramatic.
No, babe, niambie what's wrong with me. No, niambie what's wrong with me.
Cheki. Si tuende mtuongeleshane.
Tuongeleshane nini? Niambie nini shida yangu?
Okay, mbona unakuwa hivi over dramatic? Sawa, fanya hivi tafadhali, tulia, tafadhali. Umekataa?
Unafaa uombe msamaha.
Niombe msamaha, si nitamwombea kwa nyumba. Okay, babe.
No, niambie hapa you sorry.
Ah, nisamee, nisamee, nisamee. Ah,
Utamsamea.
Hata huwezi niambia nisamee mama. Like, unaniambia nisamee, nisamee like it is something which is automatic. No, niambie ukweli.
hivi, nisamee tafadhali.
No, babe.
No, tafadhali, tafadhali, no, no, please.
No, no, no. Babe, no, ni nini?
Tafadhali.
Ah, no, shika simu yako.
Calm down.
Ni nini wewe?
Calm down bana. Calm down.
Unashinda hapa una No.
Calm down. Ah,
Hata niko na ball yako babe. Wala like for real nimekubali kupata ball yako nikuwa hata dhadia.
please. Please. Please.
Sasa hapa unakuja hapa kunicheat. Babe, huwezi nifanyia hivyo.
Wow, sasa huyu ameenda wapi sasa? Wa. Hebu turudi hivi tuongee. Sijui tutamtafuta tuone kama anaweza itikia maybe. Ameenda wapi sasa? Ameenda. Ah, usilie, usilie, usilie. Si nilikwambia wewe ulikuwa unasema hatuna mtrust 100%. Ngoja tuende tu.
No, niko na ball.
Ah, manze wewe usijali, ni simu yake, hebu shika hii simu. Ameenda na simu yako? Ngoja tuende, wacha tukate hii show alafu tuende tumtafute, si ndio? Au manze hata.